Na michezo popote pale ulipo, hii ni Sports Update ya hapa Manara TV, na leo nipo na CEO wa Manara TV ambaye ninakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa. Salamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam, vipi hali?
Saumu inasemaje?
Tuendelea nayo.
Okay, Haji, wewe ukiwa kama moja kati ya watu ambao wametazama dabi nyingi zaidi, una mtazamo gani kuelekea dabi ya kesho?
Dabi ni dabi. Dabi yoyote ina changamoto zake, ina matokeo wakati mwingine ya kushangaza.
Ndio.
Sometimes aliye bora anakosa matokeo, anapata timu ambayo imeenda kufluke au bahati ilikuwa upande wake.
Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kuziheshimu mechi hizi kubwa za Yanga na Simba katika uhai wetu wote, kwa sababu ndio mechi inayoangaliwa zaidi katika Eastern Central Africa, na naamini mechi ya kesho haitakuwa mechi nyepesi kwa upande wowote ule, na matokeo yatategemea pia na kabahati fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Sio mechi ambayo tunaitarajia itakuwa na magoli mengi. Mimi sitarajie, ikitokea itatokea, lakini kwa namna uzito wa mchezo huu ulivyo, ukizingatia Simba wamefungwa mechi 4 mfululizo, watataka kuja na nguvu mpya ili wasifungwe mechi ya 5.
Ndio. Ndio.
Lakini Yanga wana kikosi bora, wanatarajia kuonyesha uwezo wao na kuthibitisha ukubwa wao kwa kuifunga Simba mara ya 5.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo unaiwekea 60 to 40. 60 unawapa Young Africans kwa sababu ya historia.
Forte Simba.
Historia lazima izungumzwe.
Ndio.
Simba amefungwa mara nyingi zaidi na Yanga, kwa hiyo hiyo peke yake inaipa nafasi Yanga pamoja na ubora wa kikosi chake, na ukizingatia mechi 4 mfululizo amefungwa.
Ndio. Ndio.
Lakini historia peke yake haiamui matokeo. Unaweza ukaizungumza in general, lakini sio inaenda kuamua matokeo.
Ndio.
Yes.
Okay, kwa jinsi unavyokitazama kikosi cha Simba, ni mchezaji gani nyie kama Yanga mnamhofia?
Huwezi kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Wana wachezaji wengi wazuri, wanaweza kaamua mechi, Kibu, Mpanzu.
Ndio.
Unajua siku zote mimi nampenda Ngoma. Ni aina ya wachezaji ambao wananivutia kumwangalia. Wana fullbacks wazuri.
Ndio.
Na wachezaji wazuri ambao kusema ukweli sio timu dhaifu. Yaani Simba na Yanga zinatofautiana quality kidogo, lakini sio kwa maana ya mbali sana, na ndio maana zenyewe ziko juu kwenye table ya msimamo wa ligi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha.
Okay, kuna sakata linaendelea katika mitandao ya kijamii linamhusisha afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kufungiwa. Je, unadhani hili swala linaweza likaitoa mchezoni Yanga?
Yanga ni kubwa sana. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote yule.
Ndio.
Kwa hiyo siamini kwamba hili linaweza likatoa mchezoni.
Ndio.
Sasa ukubwa wetu utakuwaje? Ukubwa wetu utakuwaje na vitu vyenyewe vya tetesi, kwa nini watu mchezoni? Mimi nadhani focus kwa ibaki kwenye mechi,
Ndio.
ibaki kwenye mechi, tusitoke kwenye mstari kwa sababu ya jambo lolote lile.
Ndio.
Yaani tusikubali hata siku moja. Yanga big, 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 big club. Big club. Kwa hiyo focus iwe kwenye mechi. Focus iwe kwenye mechi, wachezaji, technical bench, viongozi, wanachama na washabiki.
Ndio. Ndio.
Twendeni tuka. Sasa hivi tumeacha ajenda muhimu. Watu wanasahau hii mechi Yanga ndo mwenyeji.
Ndio.
Mapato baada ya mechi kwisha yanagawanywa.
Ndio.
Kwa sehemu kubwa tunapata Yanga, ukiacha zile TRA, TFF, uwanja. Sasa tungetamani kuona watu wanajaa, tu push mechi.
Ndio.
Tu push. Tunayo siku moja leo mechi ya Yanga na Simba, na kwa sababu kesho inafanyika jioni sana, tukipush leo majukwaa yetu yote pamoja na upande mwingine wa washabiki wa timu ya pinzani tunaweza tukachukua kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Lakini tukianza kuzungumza vitu ambavyo kusema kweli sasa hivi sio msingi wa wetu, tutakuwa tunaondoka.
Ndio.
Watu watapunguza ari ya kuna mpirani, watu mitandao, naona na mimi mitandao napitia pitia, naona Ajenda imebadilika ya mechi ya Yanga na Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mechi imeenda down automatically.
Ndio.
Imeenda down.
Ndio.
Sijui zimetokea wapi zitetesi alozivujisha au kama nani. Ameikosea Yanga alovujisha, kwa sababu unajua club zetu hizi ziko too emotion na vitu vidogo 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 ambavyo havina uzito wowote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna mechi kubwa.
Ndio.
Kama hilo jambo limetokea, ni bora wangelifanyia dagli dagli mpaka baada ya mchezo akasema, kuliko kutoa habari nusu ambazo hazina uthibitisho.
Ndio.
Watu nimeona wachambuzi wanachambua hilo, redio zetu zinachambua hizo, kila mtu na wewe umeniuliza maswali yanahusiana na hiyo hiyo. Kwa hiyo ndo akili ya Watanzania, focus na mechi.
Ndio.
Nendeni mkafikirie mechi, nendeni mkashughulikie mechi.
Ndio.
Mechi hii ni siasa. Hii mechi ni siasa, sio mechi tu ya kawaida. Hii ni mechi siasa.
Ndio.
Matokeo yoyote yanaweza yakafanya maamuzi makubwa ambayo yatakuja kutushangaza.
Ndio.
Badala ya kuhangaika na mechi, mnahangaika na vitu minor. Sijui bwana.
Ndio. Tujaribu kuangalia rekodi katika michezo mitano ya mwisho, Yanga amekuwa bora zaidi ya Simba. Kwa kuangalia rekodi, unadhani inaweza kuwa ni advantage kwa Yanga kuifunga Simba siku ya kesho?
Historia, rekodi, ubora wa wachezaji na vitu vingine vyote havifanyi maamuzi ya mechi ya dakika 90.
Ndio. Ndio.
Yanga pamoja na ubora wake, pamoja na records zake za mechi za mwisho, pamoja na historia yake ya kuifunga Simba mara nyingi,
Ndio.
zinahitajika jitihada za wachezaji kujua kwamba Simba ni klabu kubwa.
Ndio.
Tusiende unajua tushafunga mara 4 au hivi, tutadhalilika.
Ndio.
Tukienda na akili hiyo tutaenda kudhalilika pale. Lazima twende na akili as if sisi ndo tumetoka kufungwa.
Ndio.
Lakini tukienda na kwamba hawa kila siku ni mnyela kwetu, we mechi za Yanga na Simba, naondoka kilio chini pale.
Ndio. Okay, tumalizie, nini utabiri wako kwenye mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo?
Mimi bahati mbaya nimefanya kazi nyingi sana duniani. Nimetangaza, nimeandika, nimechambua mpira, nimekuwa kiongozi, nimekaa kwenye siasa, kwenye football, na nimeshiriki mambo mengi ya kiuongozi na kazi nyingi nimefanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimefuga, nalima sasa hivi, nimefanya biashara tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kazi moja sijawahi kuifanya,
Ndio.
kazi ya utabiri. Kwa hiyo kazi ambayo sijui misingi yake siwezi kuifanya. Ndio maana mimi sijawahi kubeti toka nzaliwe.
Ndio.
Yaani kubeti sijawahi toka niumbwe.
Ndio.
Kweli nishafanya kazi na makampuni hayo huko nyuma na nini, lakini sijawahi, yani sijui mkeka unafanyanaje, zile mnazoziita odds, yani sijui chochote. Pamoja kwamba nishafanya kazi na baadhi ya makampuni.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kutabiri wala siwezi kubeti, sio kazi ambayo nimewahi kuifanya.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kutabiri nani atakayeshinda kesho, kwa sababu hiyo kazi sijui misingi yake. Ungeniuliza jambo ambalo nalijua kuhusu mazao ya kilimo, kuhusu usemaji wa mpira, kuhusu uchambuzi, hilo jambo nalijua. Kazi hiyo wenyewe alokuwepo maarufu Sheikh Yahya bin Hussein ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio. Ndio. Lakini tumekuzoea always umekuwa ukiwazodoa Simba. Vipi leo?
Hata kuwazodoa na kutabiri ni vitu tofauti.
Ndio.
Kuzodoa ni utani wa jadi ambao siku hizi generation ya sasa hivi hauoni kwamba huu ni utani wa jadi. Wenyewe wanaitana maadui, wanaitana mahasimu. Kwa hiyo sisi tunawaacha wajuaji wapi ambao hawajui chochote, tunawaacha, lakini ina athari kubwa.
Ndio. Ndio.
Ina athari kubwa. Unaweza usione leo, lakini tukaanza kutengeneza generation inayoamini Simba na Yanga ni maadui, inayoamini Simba na Yanga ni mahasimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni watu ambao hawafikiri vizuri, uwezo wao kuzitambua hizi club, historia zake ni mdogo na hawajui chochote kuhusu historia ya hizi club.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana siku hizi mnaitana maadui. Baada ya mechi pale utakuta watu washabiki wa Yanga wanawapiga washabiki wa Simba, washabiki wa Simba wanawapiga washabiki wa Yanga. Vitu vya kishamba shamba vinavyochochewa na uduni wa historia sahihi za hizi clubs.
Ndio. Ndio.
Bad luck, sehemu kubwa ya watu ambao wanazihudumia hizi clubs hawazijui hata tone, hawazijui na hawataki hata kujua.
Ndio. Ndio.
Unajua wewe unaweza ukaujui, lakini ukajishughulisha kujua, ukaangalia historia, ukauliza waliokuwepo, ukajifunza, ukasoma.
Ndio.
Sasa mnaitana maadui, mnaitana mahasimu, mnaitana si mambo ya kishamba shamba yanatokana na ufinyu na brain ya mpira haipo. Yani umefluke wengi wao. Mtu ametoka huko kafluku fluku kafluku fluku kaparamia mapera, katoka hapo kenda akawa gonga korosho, baada ya dakika 5 kapata nafasi, anaenda si Simba na Yanga maadui, Yanga na Simba mahasimu. Shamba ushamba tu. Yes, ushamba kwa kifupi ni ushamba.
Ndio.
Simba na Yanga ni watani wa jadi, tunazodoana katika misingi ya utani, ndio maana tunazikana.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa nimetoka kumzika sasa hivi, nimetoka kwenye msiba wa mdogo wake mchezaji mahiri zaidi kwa kutokea Simba, Abdallah King Kibadeni Mputa, amefiwa na mdogo wake Shomari.
Ndio. Ndio.
Tumetoka kuzika na sasa hivi Chanika, tulikuwa na msiba Ilala. Mimi ni Yanga, lakini yule ni mchezaji na kocha wa zamani wa Simba.
Ndio. Ndio.
Ndio misingi yetu. Yaani naenda pale kumzika na watu wa Yanga walikuwepo wengi tu wanachama, ndio wazee na nini wa Yanga, lakini hawa generation mpya wanajiita ni Gen Z, si Gen Z.
Ndio. Gen Z. Gen Z. Gen Z.
Jinga ujinga tu. Gen Z ambao mnasema Simba na Yanga ni maadui.
Gen Z.
Gen nini? Ndio hizo hizo Gen Z mtajua na wenyewe.
Gen Z.
Mambo ya kishamba shamba. Yaani sasa hivi mimi nakwambia natoka kwenye msiba wa mdogo wake King Kibadeni Mputa, the best player ever wa Simba, the best coach ever wa Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa pale maadui unaenda kumzika mtu. Hatuwezi kuzikana.
Kweli kabisa.
Hatuwezi. Waache hizi lugha za kishamba. Tena waziache, hasa ni lugha za kishamba.
Ndio.
Zitaharibu historia ya hivi vilabu. Sisi tulivyozoeshwa Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Ndio.
Tawatania we. Na kesho tunajiandaa tukiwafunga tutawacharura sana. Ikitokea bahati mbaya wametufunga watu charure sana. Lakini haina maana sisi maadui.
Ndio.
Haina maana. Haina maana sisi ni mahasimu. Haina maana. Sisi sio mahasimu. Nimelikataa neno mahasimu miaka na miaka. Lakini waandishi ndio wanapenda kulitumia. Hawataki kabisa neno ambalo limeishi kwa miaka zaidi ya 80 la watani wa jadi. Wakaja na jina jipya la mahasimu. Sasa hivi wamelibadilisha, wanakuja na maadui. Stupid. Simba na Yanga sio maadui.
Ndio.
Tukemee wote, watu wa Simba wakemee, watu wa Yanga wakemee. Hakuna familia ambayo ina Yanga watupu au Simba watupu, haipo. Kwa hiyo ndani ya familia yenu nyinyi ni maadui.
Hapana.
Jinga ujinga. Jinga ujinga, unataka tu mradi tu useme upate popularity. Jinga kabisa. Hivi kitu mimi nitakemea hata kama watakasirika wasijali, lakini hatuwezi mimi nimekuwa msemaji wa Simba.
Ndio.
Baba yangu amecheza Yanga.
Ndio.
Baba zangu amecheza Yanga.
Ndio.
Niko sasa hivi Yanga. Nafanya kazi Yanga. Naitumikia Yanga kwa maana ya mwanachama na mshabiki, naipenda Yanga. Mama yangu ni mshabiki wa Simba. Nimkatae? Kwa sababu mama yangu naye adui. Yeye kwa sababu baba yake alikuwa kiongozi wa Simba, kabaki na Simba yake.
Ndio.
Anapenda Yanga inapofanya vizuri kwa sababu ananiona na mimi mwanae napata furaha. Lakini ukimuuliza kwa mimi Simba, na wajomba zangu Simba wakubwa wa familia. Baadhi ya watoto wangu walikuwa Simba, wengine nao wakanifuata. Sasa hivi mtoto wangu mmoja naye kaja Yanga. Wakati ule niko Simba, mtoto wangu wa kiume mmoja alibaki Yanga yake. Nimekuja Yanga nimemkuta.
Ndio.
Sasa yule ningemfanya adui. Waache lugha za kishamba. Shida hawa watu wamevamia vilabu, hawavijui historia yake.
Ndio.
Wametoka kuangusha mapera na kulima matikiti mabovu. Unapata nafasi unaanza kuona Simba na Yanga ni maadui.
Ndio.
Ili iwe nini? Tukishakuwa hamna mtu kwenye familia yake. Mimi nauliza, nani katika nyinyi ambaye kwenye familia yake hakuna mshabiki wa Simba au wa Yanga?
Ndio. Ndio.
Nani? Nani? Nani anaweza kusema kanyosha kidole kwamba mimi bwana kwetu wote Simba? Kwenu wote wanaweza wakawa Waislamu, kwenu wote wanaweza wakawa ndengereko, lakini kwenye ushabiki utapatikana Simba, utapatikana Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuishi na uadui.
Ndio.
Hili neno lazima likemewe kwa nguvu zote na wadau wa mpira. Tena isiwe likemewe na upande mmoja tu, wote tukemee.
Ndio.
Wote tukemee kwa nguvu kabisa. Namsikia mjinga mmoja anazungumza, unajua watu hawajui tu. Je, ukimwita beki wako ni adui, ni adui, si adui tu uwanjani. Tofauti.
Ndio.
Tofauti. Hawa watu wajinga wajinga wengi sana wamejitokeza sasa hivi, nawapa nafasi na hivi wanaropoka ropoka tu.
Ndio.
Ropoka ropoka. Mimi hili nitalikemea. Bora nibaki nchi nzima peke yangu mwenye msimamo kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi, kuliko tuwe wote tuamini kwamba sisi maadui.
Ndio.
Tutatengeneza taifa la hatari. Mpira nchi una nguvu sana, watu wanaochukulia poa. Simba na Yanga zikiwa maadui, subhanallah, itakuwa balaa nchi.
Ndio.
Watu wanazipenda hizi clubs. Kwa nini tuwe maadui? Wazee wametujengea misingi wakatuita sisi watani wa jadi. We mtu Mswahili mmoja una chote hujui chote unaita wenzio maadui, unajua athari yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu kutoka mpirani pale kesho wapigane, si ndio maana yake? Sisi maadui. Kwa hiyo kesho tupigane pale. Vitu vya kijinga vya kipumbavu vinatakiwa vikemewe kwa sauti yenye mamlaka, bila haya wala kumwangalia mtu msoni. Mtu akiongea kitu cha kipumbavu cha kijinga mkawa mnakichekea, nyinyi ndio wanawafanya wapumbavu. Kemeeni kwa mamlaka zenu, kemeeni kwa kalamu zenu.
Ndio. Ndio.
Msimuonee mtu haya, msimwangalie usoni. Mtu yote anaongea upumbavu. Namaliza.
Okay, asante sana.
Asante.